Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu mahali tunapopatikana makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.
Stop suffering and come to the church, Universal Church of the Kingdom of God, where of eternal life is waiting.
Haya, karibu katika kipindi chetu cha Acha Kuteseka kutoka kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Watumishi wa Mungu, tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha mengi ambayo tunayo, na hakika tega sikio lako, ungana nasi kuanzia saa 5 hii na nusu mpaka tutakapofikia tamati saa 6 kamili za usiku. Kwa majina naitwa Mchungaji Agustino, niko pamoja na wenzangu hapa. Wachungaji, karibuni sana.
Asante sana mchungaji. Habari ndugu wasikilizaji na wale ambao wanatutazama kwenye channel yetu ya YouTube. Tuko hapa leo ili kubariki maisha yako. Majina naitwa Francis.
Nami naitwa Fadhili. Tuko hapa pamoja ili kuyabariki maisha yako, kuwa pamoja nasi mpaka pale tutakapofika tamati. Na pia ujiandae, kwa sababu kabla ya kwenda kumaliza kipindi hiki tutafanya maombi ya imani pamoja nawe.
Haya, kwa hiyo kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana makao makuu, barabara ya Chang'ombe, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza, na kule Ukonga Mzambarauni katika uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni ama shule ya sekondari ile ya Ukonga, na pia Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fukulendi kwa Masai muuza maji, na kule Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukiwa unatokea Mbagala. Kwa hiyo hapo ndipo tunapopatikana, lakini kwa hivi sasa nataka nikuwekee shuhuda za imani hapa. Hebu sikiliza kile ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha ya mtu huyu hapa. Ni kipi ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yake? Sikiliza ushuhuda, afu tukirejea tutakwenda kusoma kitabu cha Isaya 55 mstari wa kwanza.
Pamoja pamoja.
Kwani mna wivu? Mbona mwenzenu hebu asalimie tena.
Pamoja pamoja. Mimi Ijumaa mdogo wangu alienda kliniki Kahama kule, anakaa Kahama. Alipopanda kitandani akashikwa na kifafa. Alipofika na kifafa akabidi achukuliwe na gari apelekwe government Kahama. Mamangu akanipigia simu, mdogo wako anaumwa akashikwa na kifafa, tunaomba maombi yako. Na mimi nikasema, nikachukua simu yangu nikampigia mchungaji namba ya kanisa. Wachungaji wakaanza kufanya maombi. Asubuhi Jumamosi anasema hali ni mbaya sana, kifafa yani wiki iliyopita kifafa kimepanda, wanataka wamharibu mtoto tumboni, wamuokoe mama.
Kwa alikuwa ni mjamzito.
Alikuwa mjamzito.
Wakati wa kujifungua.
Mimba ilikuwa ya miezi 8. Ya miezi 8. Mama akasema naomba wachungaji wako wafanye maombi, mwanangu anaharibiwa mtoto wake. Mamangu ni swala 5, lakini siku hiyo nilishangaa kunipigia simu. Jumapili ile tunakuja kanisani nikampigia
mchungaji
Jose. Nikamwambia hali ya mdogo wangu ni mbaya, tunaomba jamani maombi yenu. Niko kanisani, simu yangu nilikuwa nimeiweka vibration inaita, nikasema tusubiri mpaka nimalize ibada.
Na tumemaliza ibada, mama ananipigia simu ananiambia mdogo wako kajifungua salama na mtoto yuko salama mpaka leo.
Miezi 8 hiyo hiyo?
Miezi 8.
Hata 9 haijakamilika.
Haijakamilika. Wamekaa kuanzia Jumapili, Jumatatu, Jumanne wakaruhusiwa warudi nyumbani, mtoto anaendelea vizuri na mpaka sasa hivi ananyonya.
Haya wachungaji, tumesikia ushuhuda wa imani, kile ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha ya dada yetu. Ndio maana Jumapili hii tunawakaribisha watu waje katika nyumba ya Baba. Inamaanisha waje kwa Mungu, warejee kwa baba yao. Pengine huyu mtu amejikatia tamaa, anasema siwezi kufanikiwa tena, lakini watakaporejea kama tulivyokuwa na ili kusudio Jumapili kwamba ni kurudi kwa Baba, waje wapatane na baba yao ambaye ni Mungu. Wachungaji,
kwa sababu watu wengi wanakuwa na matatizo, wanakuwa na shida mchungaji, na wengi wanakuja kanisani, wengi wanakuja kisikia kuna mchungaji fulani, kuna kanisa fulani, ukienda kwa utapata msaada. Kwa hiyo wengi wanapokuja kanisani mchungaji, wanakuja kwa sababu wanataka kuja kwa yule mtu ambaye yuko pale au katika kanisa yuko pale, nikienda kwenye ile kanisa nitapata hizi baraka. Lakini wengi hawaji kwa Mungu, wengi hawaji kukutana na Mungu. Ndio maana Jumapili tuenda katika Jumapili ya kupatana tena na Mungu.
Kabisa, ni Jumapili ya kupatana na Mungu, na ndio maana neno la Mungu linasema hapa kwenye kitabu cha Isaya sura 55 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, haya kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Na mstari wa 3 unasema, tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara. Tunaona hapa zaidi ya mara moja Mungu anasema njooni. Hasemi njoo wewe ambaye ni Muislamu, hasemi njoo wewe ambaye ni Mkristo, hasemi njoo wewe ambaye ni mpagani, hasemi njoo wewe ambaye una dini fulani ama dhehebu fulani, lakini anamwita kila mtu ambaye anasema mchungaji ndani yake ana kiu, pasipo kujalisha dini yako, pasipo kujalisha hali ambayo uko nayo. Pengine kiu ulio nayo ni kupata uponyaji, kiu ulio nayo ni kuwa na amani kwenye familia, njaa ulio nayo wewe ni kuona maisha yako yanabadilika. Ni kama mchungaji alivyosema hapa kwamba utakapokuja kanisani mchungaji Jumapili, hautakuja kukutana na mchungaji kwamba naenda kukutana na mchungaji Agustino, naenda kukutana na mchungaji Francis. Hapana, Mungu ndiye ambaye anakuita njoo. Maana yake utakapokuja njoo ukiweka imani yako kwa Mungu.
Kwa hiyo Jumapili hii saa 4 kamili asubuhi tunakukaribisha wewe ambaye unasema umetembea sehemu nyingi, umekwenda sehemu nyingi na huko hawajakupatia suluhisho, hawajakupatia kile ambacho ulikuwa unakitarajia. Lakini kama utakavyokuja Jumapili hii, hakika Baba atakunjua mikono yake na atakwenda kubadilisha maisha yako. Atakupokea, atakuponya, atakuweka huru, atakubariki kwenye masuala ya kazi, masuala ya mahusiano, masuala ya familia. Ni kama tulivyokuwa tunahubiri jana kwenye somo letu muhimu la jana kuhusu mwana mpotevu ambaye yeye aliondoka nyumbani, lakini maisha yalipomshinda aliamua kurudi wapi?
Alirejea kwa baba.
Kwa ndicho ambacho tunaambia watu.
Na tunaona baba alimpokea na hata akachinja yule ndama aliyenona kwa ajili yake.
kwa furaha
Na hiki ndicho ambacho cha Jumapili, wale wenye kiu, wale wenye njaa, njooni kwa Mungu. Jumapili hii saa 4 asubuhi kwenye kila kanisa la Universal Ufalme wa Mungu hapa Dar es Salaam. Fika na Mungu ataenda kubariki maisha yako.
Kwa hiyo tunapatikana wapi? Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana makao makuu, barabara ya Nyerere, Kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza, na kule Ukonga Mzambarauni tunapatikana pale Mzambarauni katika uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, au ile shule mpya ya Ukonga ile sekondari pale nyuma ya hiyo shule kuna uwanja mkubwa pale. Ukifika tu ukiulizia kanisa umetupata. Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi, na kule Mtoni Mtongani tunapatikana, tunatazamana na kituo cha mwendo kasi. Hapo ndipo tunapopatikana Mtongani, na kule Yombo Vituka tunapatikana Lumo Mwanzo, barabara Falkland kwa Masai Muzamaji. Wachungaji, hatuna mengi ya kuzungumza. Jumapili waje wakutane na baba, waanze kupiga simu, watuambie shida zao ni zipi, matatizo yao ni ipi, na laini zetu za simu ziko wazi. Tupigie hapa, namba yetu ni hii hapa ambayo tunakwenda kukuwekea, na hakika Mungu atabariki maisha yako. Ajiandae, tupigie simu.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na mchungaji, tupigie simu namba 0675 352291. Tupo kuwasikiliza. Na Jumapili katika ibada ya kukutana na Mungu, kusanyiko la watakatifu, maombi na maombezi. Ibada ya kwanza ni Jumapili saa 1 kamili asubuhi na ibada ya pili ni saa 4 kamili asubuhi. Ungana nasi ujipatie mema katika jina la Yesu. Wote mnakaribishwa. Ungana nasi katika ratiba hii ili ujipatie kilicho bora kwa imani. Wote mnakaribishwa.
Kwa hiyo wewe ambao unatusikiliza sasa hivi na wewe unayetutazama kwenye chaneli yetu ya YouTube hapo, video iko clear kabisa, na wewe andika ujumbe wako hapo, tutauona na pia tutakuombea. 0675 35 22 91. Moja kwa moja sasa hivi saa 5:40, tuambie changamoto yako, shida yako ni kipi ambacho unaona nataka baba yako akusaidie, na maanisha Mungu Yesu alete suluhisho. Tupigie simu sasa hivi hapa 0675 35 22 91. Mchungaji,
piga simu, tuma ujumbe, tutaenda kupokea hapa moja kwa moja, utuambie kile ambacho kinakutatiza. Mchungaji, pasipo kusahau hapa, wakati watu wanapojiandaa kupiga simu na kutuma jumbe zao, milango ya kanisa la Universal ipo wazi kila siku.
Ndiyo,
Ngoja tu ipokee hii simu hapa. Karibu, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Karibu. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Haya, ngoja tujaribu karibu, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Saumu Abdalla kutokea Tabata, karibu, tunakusikiliza. Una changamoto ya uchumi? Ndiyo. Tutaenda kufanya maombi pamoja nawe itakapofika saa 5:55, mchungaji ataenda kufanya maombi hapa. Lakini kitu ambacho unaweza kukifanya maadamu umesema unaishi hapo Tabata, si ndivyo? Kwa hiyo kutoka Tabata hapo wewe utaangalia kanisa ambalo lipo karibu nawe, kama utaweza kufika hapa Banda la Ngozi au kama utaweza kwenda Ukonga au kama utaweza kwenda Yombo, utaangalia kanisa ambalo lipo karibu nawe, utafika hapo kwa ajili ya huduma zaidi. Amina. Basi jiandae kwa ajili ya maombi. Amina. Endelea kutupigia simu 0675352291 ama utume ujumbe wako mfupi, tutaenda kuona hapo. Ukipiga simu ukiona line iko bize, pale tutakapomaliza kuzungumza na wengine unaweza ukapiga tena, tutaenda kupokea simu yako. Mchungaji, nilikuwa nazungumza hapa kwamba katikati ya wiki kila siku milango ya kanisa la Universal ipo wazi kwa watu wote.
Ndio mchungaji,
Maana yake hata kesho pia kwenye makanisa yetu yote tuna haya maombi maalum, haswa Jumanne ni kwa ajili ya wagonjwa. Mchungaji,
ndio maana Jumanne katika kanisa la Universal tunaita ni siku ya uponyaji. Mchungaji, kama ndio umesema ni siku ya wagonjwa, Lakini tunaita siku ya uponyaji, ni kwamba uje na upokee uponyaji katika maisha yako, uje na ugonjwa upokee uzima, kwa sababu Mungu amesema yeye ndio Bwana atuponyaye. Kwa sio sisi wachungaji, bali ni Mungu ambaye ameahidi yeye ndiye anayetuponya. Ndio maana tuna uhakika kukwambia utakapokuja utapokea uponyaji wako, haijalishi ugonjwa uliokuwa nao, maradhi uliokuwa nayo. Kesho fika katika kanisa. Ngoja tupokee simu, tukirudi kwamba muda wa ibada.
Karibu, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Kutoka Tabata. Karibu, tunakusikiliza. Tutaenda kufanya maombi pia pamoja nawe, lakini nitakwambia kitu kimoja hapa. Ikiwa zipo sehemu ambazo tayari wewe unazitambua na ungetamani kujiunga katika sehemu hizo, utatuma ujumbe. Hauna haja ya kuzungumza hapa, lakini utatuma ujumbe, orodhesha hizo sehemu ambazo unatamani ungepata nafasi, na sisi tutaenda kuweka kwenye kitabu chetu cha maombi, tutaenda kukuombea ili Mungu afungue milango katika hizo sehemu ambazo unatamani kujiunga, na Mungu hakika atakubariki ufanikishe ndoto yako. Amina. Lakini pia nawe utaangalia kanisa ambalo litakuwa karibu na wewe kufika, kama ni hapo Banda la Ngozi au kama ni pale Yombo au ni kule Ukonga, unaweza ukafika kwenye moja ya makanisa yetu. Pia utapata nafasi ya kupokea maombi zaidi pale kanisani na Mungu atakubariki. Amina. Karibu sana. Usisahau kutuma ujumbe. Haya, mchungaji.
Kwa hiyo kama ambavyo tulikuwa tunazungumzia mchungaji, kwa siku ya kesho kwenye matawi yetu yote kanisa liko wazi toka saa 12 asubuhi mpaka saa 1 usiku. Patakuwapo na watumishi ambao watakuwepo kwa ajili ya kukuombea. Kwa tuna ibada ya kwanza kabisa saa 12 asubuhi, ibada ya pili saa 4 kamili asubuhi, ibada ya tatu saa 6:30, ibada ya nne ni saa 9 na ibada kuu ambayo ndio ibada ya mwisho ni saa 12 jioni makao makuu. Matawi yetu mengine ni saa 11:30. Kwa hiyo wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ambaye amekwambia maisha yako ni maisha ya dawa, wewe maisha yako ni kila wakati hospitali nyumbani, hospitali nyumbani, kesho fika kwenye kanisa la Universal, ni siku ya uponyaji. Njoo kanisani uje upokee uponyaji wako mchungaji.
Makao makuu tuko hapa barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, katika jengo la PSSF Plaza, ama zamani ilikuwa inaitwa Quality Plaza, na pale Ukonga tuko Ukonga Mzambarauni pale tunatazamana na ule uwanja wa shule ya Mzambarauni, na kule Chanika tuko kwa Ngwale pale katika chuo cha Masaburi pale tunapatikana. Kule Yombo Vituka tuko Lumo Mwanzo, ile barabara Falkland kwa Masai muuza maji, na pale Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi cha Mtongani ukiwa unatokea upande wa Mbagala. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, naitwa Stafa Samson Shida, naomba nipewe tafsiri ya ndoto kuhusu maji mengi yanamaanisha nini? Pili, naona hapa ameandika kidogo, sijaweza kuelewa vizuri, lakini unaweza ukapiga simu ndugu Samsoni, baadaye ukipata muda unaweza ukapiga simu ili kuzungumza na mchungaji. Pengine unasema leo sina salio, ninaweza tu kutuma ujumbe.
Muda wote saa yote.
Kesho unaweza ukapiga simu, kwa sababu lipo hili jambo linakutatiza, una swali, na ni heri kupiga simu, utaenda kupokea majibu ya swali lako ambalo umeuliza hapa. Kwa namba yetu ya msaada nitataja tena hapa ni 0675352291. Piga simu, tuma ujumbe, tutaenda kupokea moja kwa moja hapa mchungaji.
Haya, kwa hiyo Jumapili saa 4 asubuhi tunawakaribisheni wote. Wewe ambaye unasema unahitaji kurudi kwa baba yako ili aweze kukutatulia shida, changamoto ulizokuwa nazo. Kwa hiyo utakwenda kusikiliza tena shuhuda tena nyingine, kile ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha ya mama huyu ama mtu huyu. Alitumia imani yake pasipo kuangalia dini, Mungu akambariki na Mungu akamtendea muujiza.
Amina.
Twende mama hapo. Tuambie Mungu amekufanyia nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza napenda kumshukuru Mungu. Nilikuwa nimekaa kwa kipindi kirefu, mume wangu alikuwa hana kazi. Lakini namshukuru Mungu baada ya maombi hapa, kabla sijaondoka nyumbani hapa juzi kuelekea kwenye shughuli ya mtoto wa marehemu mdogo wangu, mume wangu alipigiwa simu karibia 3 na Wahindi wake kule Upanga.
Wahindi hao.
Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli yupo kazini, ameshaanza kazi juzi. Na shuhuda wa pili, nilikuwa naumwa sana. Nilikuwa naumwa miguu, tumbo, miguu kufa ganzi mpaka kichwani. Baada ya kuja hapo kufanyiwa maombi, nikatoka hapa, niliendaga hospitali kwenda kule, wakaniambia niende nikapime kama figo zilifeli au na uvimbe tumboni, maana nilikuwa mpaka hizi zangu sizioni kwa muda wa miezi 3. Lakini baada ya maombi hapa kufanyika, namshukuru Mungu, hizi zangu nimepata na sasa hivi naendelea vizuri, sioni maumivu yoyote.
Mbona unapendeza hivi? Mbona umependeza hivi mwenzetu?
Amna, namshukuru Mungu, kanisa limenifanyia kunipendezesha.
Makofi kwa Bwana Yesu jamani. Yanawezekana, yawezekani? Kwa hiyo umesema unaitwa nani?
Naitwa Mariamu Hussein.
Mariamu Hussein. Kwa hata kuangalia hata dini, wewe ukaja tu.
Hapana, nilikuwa nashiriki sana hapa kanisani, nililetwa na wifi yangu anaitwa Mama Chandi.
Mama Chanja.
Ndio niliokuja naye hapa.
Lakini sasa hivi unaendelea vizuri.
Sasa hivi namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Mume kapata kazi.
Na mume wangu kapata kazi juzi.
Piga makofi kwa Yesu Bwana. Hauna kingine? Haya, makofi kwa Bwana Yesu.
Umeshaisikia 0675 35 22 91. Twende mchungaji.
Haya, ngoja tumpokee huyu, nafikiri ndugu Stefano. Karibu, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Bwana, ninaitwa Stefano Thompson, napiga simu kutoka Mbezi kwa Msukuma.
Amina, maana nimeona namba yako hapa nikaona ndio ile ya kwenye ujumbe. Karibu, tunakusikiliza. Ulituma ujumbe.
Napenda sana kuwasikiliza kwa sababu mimi ni Mkristo kama nyinyi.
Ndio.
Na kuna shida moja waga inanipa shida sana, sijajua waga inamaanisha.
Ndio.
Waga naota ndoto sana wale ya maji mengi sana, anatembea kwenye maji, kuna mara anavuka kwenye maji, lakini kuna wakati maji yanakuwa masafi sana, kuna wakati maji yanakuwa ni ya kawaida, sio masafi. Na sasa sijajua waga inaashiria nini, ndio maana napenda sana kuuliza hili swali, lakini napataka tu.
Ni sawa, ni sahihi kuuliza kitu ambacho kimekuwa kinakupa mashaka hapa, lakini nitaenda kukupatia majibu kwa ufupi kwa sababu pia ya muda. Kwa hali kama hiyo ambayo umesema imekuwa inakutokea, mara nyingi watu wanalinganisha kile ambacho wanakiota na maisha yao jinsi yanavyokuwa, na mara nyingi inawapa watu wengi hofu katika maisha yao. Lakini kitu ambacho naweza nikakwambia hapa ni mambo mawili. Ikiwa umeota ndoto na ndoto inakupa mashaka, maana yake kile ambacho umeota si kitu ambacho kinatoka kwa Mungu. Lakini kama umeota ndoto na ile ndoto inakupa uhakika juu ya jambo fulani, maana yake kile ambacho umekiota ni kitu ambacho Mungu ndiye ambaye anakiweka ndani yako. Kwa hiyo ikiwa jambo hilo linakupa mashaka, basi natakiwa ujue ni kwamba shetani anajaribu kukutoa katika njia, kwa sababu tunajua umesema wewe ni Mkristo na sisi Wakristo tunaishi kwa imani. Maana yake ukiruhusu ndio.
Sio kwamba inanipa mashaka.
Ndio.
Inapenda kujirudia rudia, maana kuna wakati naota nipo kwenye maji mengi sana meupe. Lakini kuna wakati naota navuka maji ya mto yamejaa hadi kubwa, lakini nayavuka. Sasa ndio waga najirudia niko kutafuta kuja.
Hakika kama umesema ni kwa upande huo, Ni kama vile ambavyo Mungu anaendelea kukuvusha katika magumu ambayo unayapita. Kwa hiyo huo ndio uhakika ambao unapaswa kuwa nao katika chochote kinachotokea. Usiwe na hofu, kwa sababu utaenda kuvuka na kushinda, japokuwa kuna wakati matatizo yanaonekana kuwa mengi, lakini Mungu atakuwezesha kushinda katika hayo yote.
Amina.
Amina. Mungu akubariki sana. Amina.
Kwa hiyo andaa maji yako kwenye glasi sasa hivi, mchungaji atakwenda kufanya maombi saa 5:54. Kwa wengine huko ni saa 5:55, lakini kwetu sisi huko ni dakika 54. Kwa hiyo tutaenda kufanya kujiandaa kwa ajili ya maombi. Ndugu yangu, usivunjike moyo, usikate tamaa. Matatizo yanakuja mengi, Mungu anakuvusha. Ndio maana tunaita Jumapili hii waje nyumbani kwa Baba ili aweze kuwasaidia. Wachungaji, kuna watu ambao wameanza mwaka huu vibaya. Leo ni tarehe, nikumbusheni kidogo.
Ni tarehe 19.
19. Lakini kwenye hii mpaka leo
kuna simu hapa mchungaji ya mwisho.
Haya, twende hapo mchungaji.
Haya, karibu. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Karibu, tunakusikiliza. Tuendelee mchungaji, naona umetoka.
Wachungaji, kuna watu ambao mwaka huu wameuanza vibaya. Wameuanza wakiwa wamerundikwa na matatizo ambayo hata wao wenyewe wanasema wanatamani huu mwaka pia uishe haraka haraka.
Ni kweli kabisa.
Ndio kwanza leo tarehe 19 Januari, lakini mtu anatamani huu mwaka uishe kwa sababu ana madeni, ameachwa, amekimbiwa, hazai, hajaolewa, pengine ule mpango aliokuwa ameupanga ule mpango bado haujatokea. Inamaanisha kuna kitu ambacho hakiko sawa. Ndio maana Jumapili hii tunawaita waje nyumbani kwa Baba. Hichi ndicho ambacho tunawaitia kwamba kama watakavyokuja nyumbani kwa Baba Jumapili hii, Mungu atawapokea na atatatua matatizo yao. Twende tufanye maombi. Jumatano tutaongea zaidi hapo. Andaa maji yako kwenye glasi, ni wakati wa maombi sasa.
Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi.
Naam, basi tuende katika maombi. Wewe ambao umeandaa maji yako yaweke hapo karibu na kile kifaa unachotumia kutusikiliza. Tuombe kwa pamoja kwa imani sasa hivi. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, Mungu wangu, tunaunganisha imani pamoja na watu wako popote pale mtu huyu anapotusikiliza. Neno lako linasema popote wanapokusanyika wawili watatu kwa jina lako, u katikati yao. Mungu wangu, ninakuomba uweze kugusa maisha ya huyu mtu ambaye anatusikiliza kutoka kule Mbezi, huyu ambaye amepiga simu kutoka kule Tabata, wale ambao wametuma jumbe zao. Mungu wangu, hata wale ambao wanatusikiliza kutoka mbali, pengine huyu mtu yuko hospitali, yupo njiani katika gari, ama huyu mtu wakati yupo katika hali mbaya, hali ngumu, pengine hata anatamani kufa kwa sababu ya maumivu aliyonayo, ugonjwa asiyokuwa na tiba, maumivu makali katika mwili wake. Bwana Yesu, ninakuomba mponye mama huyu, mponye baba huyu, gusa maisha ya kijana, leta badiliko kwenye maisha watu ambao wanatusikiliza. Ikiwa kuna mateso, kuna roho za giza, kuna ndoto mbaya, kuna roho za uchawi, mafarakano, matengano ndani ya hii familia, ndani ya hii nyumba, roho zote za uovu zitoke na kuachia maisha yao. Bwana Yesu, ninakuomba uwape watu wako amani, afya njema, mafanikio na nguvu ya kushinda katika maisha yao. Mungu wangu, ninakuomba bariki na utakase ya maji ambayo wameandaa, ili watakapoyatumia kwa imani, tenda muujiza kupitia haya maji. Na wabariki wote katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ikiwa unaamini hapo ulipo, sema amen.
Stop suffering and come to the church.
Kwa hiyo ndugu yangu, umeshaombewa hapo, tumia imani yako kunywa hayo maji, nenda kaoge, nenda kamwagie kwenye biashara yako, kazi yako, na hakika Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Wachungaji, kuna chochote cha kuzungumza?
Cha kuwakumbushia tu, siku ya kesho tuna haya maombi ya uponyaji, tunakukaribisha sana na Mungu atakubariki.
Ibada zetu ni siku nzima, Ukishinda asubuhi njoo mchana, ukishinda mchana ibada ya mwisho ni jioni. Karibu sana.
Endelea kutupigia simu 0675 35 22 91. Mungu abariki, mwana siku mwema. Jumapili njoo rudi kwa Baba. Tumesoma kitabu cha Isaya 55 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Tumia imani yako na Mungu atakupokea.
Unasikiliza kipindi cha Acha Kuteseka kinachodhaminiwa na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.